Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Good morning. Sasa hivi kipindi ambapo naunda hii video ni saa 9 asubuhi siku ya Jumatano tarehe 7 mwaka 2025, na video hii mtaipata kwenda saa 4 asubuhi siku ya Jumatano, kwa sababu lazima niweze kuiedit alafu niipakie, nipumzike, tukiamka niweze kuwawekea. So ladies and gentlemen, taifa letu la Kenya tuko na matatizo, na matatizo ambayo tuko nayo msipochunga huenda tukayaongeza mwaka 2027. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa na Wizara ya Fedha hapa nchini kwamba Wakenya watalazimika kulipa mabilioni ya pesa ili kuweza kujenga ama kurenovate, kuupgrade afisi zake William Samoei Arap Ruto katika mswada mpya wa bajeti wa mwaka 2025 26 ambao utaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2025. Kitu ambacho kitafanya afisi ya rais, ikulu za hapa nchini kuweza kuongezewa pesa za renovation, kitu ambacho kitafanya Statehouse pamoja na afisi zake Rais Ruto kuwa afisi pekee katika taifa letu la Kenya ambazo zimeweza kuongezewa pesa nyingi. Kulingana na pesa za matumizi, mpenzi mtazamaji, ambazo zimeweza kuachiliwa na afisi ya waziri wa fedha John Mbadi pamoja na pesa za matumizi katika afisi zake Rais William Ruto, kuanzia tarehe 1 Wakenya watagharamika kusponsor shilingi bilioni 2.3 ili ziweze kutumika kurenovate, kupaka rangi ukuta za Statehouse, kupaka rangi kuta za afisi ya William Ruto, kumnunulia kalamu, kumnunulia kiti, kumnunulia bed sheet pamoja na mambo mengine. Ladies and gentlemen, where are we heading? Afisi ya Rais Ruto na Statehouse wanapokea 2.3 billion for renovations, an increase from 2024-2025 finance bill that allocated 1.5 billion. So mswada wa bajeti ambao uliweza kupita, afisi ya rais, ikulu, afisi ya rais kupakwa rangi renovation, na ikulu kuu waliweza kupewa, na ikulu pamoja na ikulu za hapa, ikulu kuu ya Kenya na ikulu ndogo state lodges waliweza kupewa 1.5 billion ya renovation only. Lakini mwaka huu 2025 2026 under broad based government yake William Ruto na Raila Odinga, only renovation Statehouse has been allocated 2.3 billion. Yaani kutoka 1.5 to 2.3 billion. Bana, hawa watu wanatumaliza bana. What are they renovating? Taarifa hizi kutoka kwa afisi ya waziri wa fedha za kuongeza pesa za kuunda ama renovation ya ikulu ndogo hapa nchini pamoja na afisi zake William Ruto ni kinaya na yale ambayo Rais Ruto aliweza kuyazungumza Julai 2024, kipindi ambapo Gen Zs walikuwa wanaandamana. Kama njia moja ya Rais Ruto kutuliza wimbi la maandamano ya Gen Z, aliweza kusimama kutoka ikulu kuu akasema kwamba pesa za renovation zimeweza kupunguzwa kwa 50%. So imagine mwaka uliopita pesa ambazo Gen Z walikuwa wanaandamania ni 1.5 za renovation. Akasema kwamba ataenda kupunguza a half ya 1.5 from now henceforth. Lakini cha kushangaza, mswada huu wameweza kupea 2.3 billion for renovation.
The budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed and the budget for renovations across government reduced by 50%.
Pesa hizo za kukarabati ikulu kuu ya Kenya pamoja na ikulu ndogo pamoja na afisi zake Rais Ruto ni kinyume na yale ambayo umeweza kuyasikia hapo ambayo Rais Ruto aliweza kuzungumza mwaka uliopita. Alisema kwamba pesa za renovation pamoja na pesa za kujivinjari, luxurious expenditures, zitapunguzwa. Pesa za kukunywa chai zitapunguzwa, lakini zimeongezwa. Ladies and gentlemen, let me ask you. President Ruto amekuwa akilia eti kwamba Wakenya wanamuita mkora. President Ruto amekuwa akilia eti kwamba Wakenya wanamharibia jina kwa kuweza kumuita yeye ni mkora, eti kwamba viongozi wa upinzani wanamuita yeye ni mkora. Sasa wacha niweze kukuuliza hivi, atataka aje Wakenya waweze kumwamini kipindi ambapo 2024 aliweza kusema kwamba atapunguza pesa za renovation, lakini mwaka huu 2025 2026 ameweza kuongeza kiasi kingi sana pesa za renovation. Imagine hakuna madawa kwenye mahospitali, lakini wanaendelea kurenovate, wanaendelea kupaka rangi, wanaendelea kuongeza pesa za kununua viti na meza kuelekea kwa afisi za Rais Ruto, kuelekea ikulu kuu ya Kenya. Hatujasema eti kwamba ikulu za hapa nchini siziweze kuundwa mahala ambapo zimebomoka, lakini pesa ni nyingi ambazo wanaongeza pale mpaka Wakenya wanaanza kushuku kwamba pesa zinaibwa, pesa zinapotea. Nikikumbuka vizuri, mnamo Februari tukielekea Machi, Statehouse Controller Katoo Ole Metito aliweza kuambia wabunge kwamba renovation ya Statehouse na State Lodges za hapa nchini imeweza kuachiwa National Intelligence Service pamoja na Wizara ya Defense. Kitu ambacho Wakenya walikuwa wana expect kwamba pesa za renovation zitaondolewa kutoka kwa afisi ya Rais Ruto zielekezwe katika Ministry ya Defense. Lakini kinaya ni kwamba Ministry ya Defense imeweza kuongezewa pesa pamoja na afisi ya Rais Ruto imeweza kuongezewa pesa za renovation. Hawa watu wanapima Wakenya akili ama vipi?
Februari wanaambia wananchi kwamba renovation ya Statehouse itakuwa inafanyika na itakuwa inafanywa na defense. So budget ya renovation itakuwa inaelekezwa kwa defense. Mwezi wa tano wanasahau kile ambacho waliweza kutuambia Februari, na wameweza kutuonyesha kwamba sasa pesa za renovation zimeweza kurejeshwa katika afisi ya rais. Sasa hizi ni vitu gani wanatufanyisha? Imagine wanazidi kujiongezea pesa za renovation, hakuna madawa, hakuna kazi, walimu hawajaongezwa mshahara, madaktari hawajaongezwa mshahara. Kuna sehemu ambazo hakuna maji ya kukunywa kama vile Turkana. Kuna sehemu ambazo kama vile Baringo hakuna madarasa ya kusomea. Ama hawa watu wameanza kujiongezea pesa za renovation ili waende kuiba waziweke kando wakuje kutumia kipindi cha kupiga siasa. Hauwezi ukawaambia Wakenya kwamba unapunguza pesa za matumizi, unapunguza pesa za renovation, lakini tena unasahau kwamba uliweza kuambia wananchi kwamba unapunguza pesa za renovation, pesa za matumizi, wastage of Kenyan taxpayers resources, na unaongeza. What kind of game is this? Unasahau uliwaambia Wakenya utapunguza, sasa hivi umeweza kuongeza. Unafikiri Wakenya watakuamini? Huu ni mchezo ambao unapaswa kuisha. I thought that ODM wakiingia ndani ya serikali watapinga mambo kama haya. Kumbe expert wa ODM John Mbadi ndiye ameingia kwa serikali, ameongeza pesa za renovation kutoka 1.5 billion to 2.3 billion. What is your take? This is extortion. Hii ni kuwaibia wananchi pesa wakiona. See you in the next video. Mimi sina mambo mengi. Unaona kweli tuko na taifa hapa? Watu hawana kazi. Wazazi wanalia wanatolewa ushuru. Wakenya wanalia kwamba wanatolewa ushuru mwingi. Wakenya wanahitaji hata wao waweze kuongezwa mshahara. Wakenya wengine wanahitaji waweze kupewa kazi. Alafu mnawatoa ushuru mkienda kuchafua hizo pesa. Juzi wameweza kurenovate Statehouse ya Nairobi ambayo wanasema kwamba iliweza kuchukua shilingi bilioni 2. Mahala ambapo walitoa ile paa ya zamani wakaleta paa mpya. 2 billion. Where are we headed as a country? Wakenya walifikiri kwamba ile 2 billion ambayo iliweza kutumika, sasa maybe this time round hawataweza kuallocate pesa za renovation. Kumbe bwana, watu wako kwenye serikali kufanya biashara. Majibu yako ni yepi? Mawazo yako ni yepi?